Mwenyekiti, leo kwa baraza hili tutakuwa na taarifa mbalimbali, tutakuwa na ajenda ambazo ni za kujenga jumuiya hii kama tulivyoainishwa kwenye kanuni yetu.
Viongozi hawa ndio mabalozi wema wa yale majukumu ambayo tumepewa kupitia kanuni yetu katika mazingira yetu. Na ndio maana hapa leo naona viongozi wa wilaya zote wapo na wako tayari leo tena kusikiliza na kuelekezana na kupongezana katika yale tuliyoyafanya, lakini katika ile mipango ambayo tunaendelea kuifanya.
Washukuru pia na ninyi kwa kazi kubwa mlioifanya kwa sababu ya kuheshimisha jumuiya, lakini pia kuheshimisha chama chetu cha Mapinduzi. Nyinyi mtakumbuka ndugu zangu, kazi zenu za msingi nyinyi kama jumuiya. Hii jumuiya ya wazazi ilizaliwa mwaka 55, 1955, mwaka mmoja tu baada ya TANU kuzaliwa. Lakini wanasema yani kazi zake za msingi zilikuwa mbili. Ilikuwa ni swala la elimu, lakini pia ilikuwa swala la malezi na maadili. Kazi hizo. Baadaye ikaja mazingira. Siku hizi ndio mmekuwa bwana mazingira. Hizo ndo kazi zenu za msingi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba kwa kweli haya mafanikio mnayoyaona, mkono wa jumuiya ya wazazi upo. Niwapongeze kwa sana. Na muendelee kufanya hivyo ndugu mwenyekiti, na hasa wakati huu ambapo nchi yetu iko kwenye mfumo wa vyama vingi, kwamba vyama mbadala viweze kupatikana. Chama chetu cha Mapinduzi kinategemea sana kuendelea kuelimika kwa wananchi kutokana na kazi kubwa tunazozifanya. Na chama peke yake hakiwezi, lakini pamoja na jumuiya. Kwa hiyo kazi kubwa ya jumuiya zote zilizobaki ni kufikisha siasa, sera na siasa ya CCM kwenye makundi hayo ambayo nyinyi mnayaongoza. Kwa hiyo mna jukumu kubwa sana. Ili muendelee kuwa hai kama mlivyosema mwenyewe, chama chochote, taasisi yoyote ikitaka kuendelea lazima iwe ina mpango maalum wa kuhakikisha uhai wa wanachama wake. Kwa hiyo nasisitiza kwamba vikao vyetu na idadi ya wanachama wetu na wanaolipa ada iendelee kusisitizwa sana.